Ripoti kutoka hapa katika kitengo cha habari mawasiliano ya umma ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA. Ripoti yetu leo tunaangazia ziara ya bodi ya wakurugenzi wa mamlaka hii wakiongozwa na Profesa Andrew Temu, ambapo tangu siku ya jana wameketi hapa jijini Arusha wakijadili mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mamlaka hii hasa katika sekta ya maendeleo. Baada ya siku ya jana kuketi katika vikao vyao, leo sasa wapo hapa katika makao makuu ya mamlaka hii na wameongozwa na Profesa Andrew Temu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Tunapata fursa ya kuongea naye, karibu tumsikilize.
Labda niseme tu kwamba kwa siku ya leo bodi imepata fursa ya kuweza kufika kwenye kitengo ambacho ni kipya kidogo cha Plant Health and Biosafety, na tumetembelea unit mbili. Unit ya kwanza ni ile ambayo ina collect data na kufanya surveillance za mazao mengi ambayo yataweza kuingia au kutoka nchini, na tumeona mifumo ya kukusanya data ambazo zinasaidia sana taasisi kufanya pest risk analysis, ile tathmini ya kuangalia ni magonjwa gani ambayo yanaweza au visumbufu gani vinaweza kuingia nchini na kuweza kutoa tahadhari za mapema. Vile vile tumeona mifumo ambayo inatumika kukusanya hizo taarifa na kushirikiana na taasisi nyingine zozote zile, wizara, lakini na taasisi nyingine ambazo zinahusika katika masoko kama TanTrade. Lakini vile vile tumeuangalia mfumo wa ARTMIS ambao huo kusema kweli unaweza ukatupa takwimu zote za mazao ambayo yanaingia na kutoka nchini katika milango 36, borders 36 zilizoko nchini, lakini vituo vya ndege na bandari. Na inajenga confidence kubwa sana, inajenga uimara wa taasisi kwamba kweli tunaweza tukafanya kazi ya kijasusi kwenye eneo la mazao yanayoingia nchini na yanayotoka, na ujasusi huo ukaweza kutusaidia sisi kuhakikisha ya kwamba kuna magonjwa ambayo yanaweza yakaathiri vibaya mazao yetu na vile vile yakatunyima masoko ulimwenguni, tunayadhibiti kabla hayajaingia.
Tumeweza kuona kazi wanaofanya kwamba wanapokea taarifa mbalimbali kutoka nchini, kutoka kwa maafisa ambao wako katika vituo mbalimbali nchini ambazo tunaweza kusema ni zones. Wanaweza kupata taarifa za uchunguzi za kuangalia visumbufu vya mimea na kuweza kutuma makao makuu, na makao makuu wakaweza kuchakata taarifa za research na kuweza kuwajua visumbufu ambavyo viko katika maeneo mbalimbali nchini, ambayo yanawezesha nchi kwa ujumla kuweza kudhibiti visumbufu vya mimea aidha baada ya kuingia nchini au kabla ya kuingia nchini. Na hii inafanyika katika mipaka yetu ambapo tunapokea au tunasafirisha nje mazao ya mimea yetu.
Profesa Joseph Ndunguru, yeye ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania TPHPA. Yeye ana kipi cha kuzungumza juu ya ziara hii?
Majukumu yake makubwa ni kuhakikisha kwamba tunapunguza riski au uwezekano wa kuingiza visumbufu nchini kwetu kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao, lakini pia tusipeleke visumbufu hivyo kwenye nchi za wenzetu, ili tunapotekeleza ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya Tanzania kuilisha dunia, maanake ni kuuza mazao nje, lakini tuuze mazao ya namna gani, ya kiwango kikubwa, yani safe trade, tuwe na bidhaa zisizokuwa na kiwango kuingia nchini mwetu, lakini pia kupelekwa nje.
Baada ya kumaliza kutembelea na kuona shughuli ambazo zinafanywa katika mamlaka hii ya afya ya mimea na viuatilifu, Profesa Andrew Temu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ameongoza wajumbe wengine kuelekea katika eneo la mpaka wa Namanga ili kuweza kuona shughuli ambazo zinafanyika katika mpaka huo. Na hapa Profesa Temu akapata fursa ya kuongea na wafanyakazi wanaohudumu katika mpaka huu.
Si tu ya kwamba tunataka tuhakikishe ya kwamba mazao mengi na mapato ya nchi yanaongezeka, lakini vile vile tuna responsibility kubwa, we've got a big liability on top of us kuhakikisha ya kwamba credibility ya nchi huko nje inaendelea kuwa maintained, kwamba mazao tunayopeleka huko Kwanza hayapeleki vihatarishi au wadudu na magonjwa, lakini vile vile hayataathiri afya za binadamu huko. Kwa hiyo ni jukumu kubwa la kuhakikisha ya kwamba kuanzia kwenye uzalishaji mpaka yanapotoka yanakwenda nje, majukumu yote haya. Lakini vile vile inputs zinazoingia, viuatilifu vinavyoingia, mbegu zinazoingia, mimea inayoingia, ni lazima tuwe waangalifu sana. Na hata mazao ambayo yanaenda kwa walaji moja kwa moja lazima tuwe waangalifu sana. Na ili uweze kufanikisha hayo yote, ni vigumu sana tu kuwa na ofisa wa afya ya mimea na viuatilifu akaweza kukamilisha. Pale ambapo kutakuwa kuna compliance inahitajika ghafla, utajikuta ya kwamba unahitaji chombo cha usalama. Pale ambapo labda yule anayesafirisha hivyo vitu sio Mtanzania, tutahitaji uhamiaji, tuhakikishe anaingiaje na atatoka lini na kadhalika. Kwa hiyo in order to make sure kwamba TPHPA inafanikiwa, mahusiano yetu na taasisi nyingine zote ni muhimu sana.
Kwa kweli ilikuwa ni safari nzuri sana ya ziara ya kutembelea kituo kile. Tumejifunza mambo mengi sana na ambayo ni ya kimtandao, ambayo sasa hivi nchi kama nchi inaelekea kwenye masuala ya kimtandao, kufanya kazi kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kwa kweli tumepata elimu ya kutosha, tumeona kwamba kuna umuhimu wa kutembelea maeneo mbalimbali ya mamlaka ili kupata uelewa wa ndani, kwa sababu tunakutana na wafanyakazi, wanatueleza matatizo yao, wanatueleza wanavyofanya kazi, na kwa kweli ilikuwa ni ziara nzuri sana ambayo imetupa uelewa mpana sana wa majukumu ambayo yanatekelezwa na mamlaka.
Ziara ya bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania TPHPA wakiongozwa na mwenyekiti Profesa Andrew Temu imetamatika hapa katika mpaka wa Namanga, mpaka ambao unatenganisha nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Umekuwa wasaa mzuri wa kujifunza mambo kadha wa kadha yanayofanywa na mamlaka hii ya afya ya mimea na viuatilifu katika eneo hili la mpaka wa Namanga. Kwa niaba ya idara ya habari mawasiliano ya umma ya mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, mimi naitwa Junior Mwemezi. Nikusii uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, LinkedIn pamoja na Twitter. Asante.